Kenya. Je,
Sio lazima uwe chama ama vuguvugu. Mtu yoyote anaweza kutangaza kwamba anataka kufanya mkutano, kwa sababu tuko na zile haki zetu za kimsingi katika katiba, haki za kukutana, haki za kuhusiana. Kwa hivyo si lazima uwe, hata tunaona makanisa yanafanya crusades. Tunaona mtu anaweza kufanya mkutano wowote wakati wowote, kwa sababu huo ndio uhuru ambao katiba yetu inatupatia. Ukisikia matamshi kama hayo, ujue kwamba ni watu ambao bado wako na ile hangover ya udikteta, ya kwamba wanafikiria kwamba oh, mtu fulani ndio mwenye kupeana leseni. Hata hiyo vitu ya kupeana leseni ilitolewa katika katiba yetu ya 2010. Kwa hivyo kama Linda Mwananchi tayari tuliwapea ilani polisi. Sheria inatu require sisi kwamba tupeane tu ilani na ama notice. Tumepeana notice kwa polisi wa Bungoma, tumepeana notice kwa polisi wa Trans Nzoia. Notisi hizo tuko nazo, tunaweza kuwaonyesha kama waandishi wa habari, na tunajua kwamba hiyo ndio sheria. Kwa hivyo haijalishi kama baraza ama mwingine, yeye pia ana uhuru pia wa kuandaa mikutano yake. Kwa hivyo sisi mikutano yetu itaendelea jinsi ambavyo tumefanya katika kaunti za Busia, tulikuwa Kakamega, hata huko kwake tulienda, na nakumbuka wakati huo wakisema kwamba hatutaandaa hiyo mkutano, lakini mkutano ilifanyika. Naomba nipatiwe ngoja viatu vyao, wanangoja kila mtu akuwe na transformer yake. Sijui kama unaona hapa tuna share transformer. Eh? Unaona? Hapa tuna share transformer. Huyo rafiki yangu, jirani yangu anaitwa Ndala, anataka transformer yake. Mzee wa Tenya apewe transformer yake. Mimi niwekewe transformer yangu hapa. Eh? Kwa sababu tumeona kumbe hii vitu inawezekana. Na hii barabara hii C41 inapita hapa nje. Kila wakati anasema, anatangaza ati kwamba hiyo barabara imeisha. Nyinyi mmetumia hiyo barabara kuja hapa. Imeisha ama bado? So hii ni ile attempt ya Mheshimiwa Ruto kujiredeem yeye mwenyewe. Lakini wakati umeisha. Haiwezekani kwamba miaka 4 una spend ukiwanyanyasa na kuwakandamiza wananchi, wakati kipenga cha uchaguzi kinapigwa, ati sasa ndio umekuwa sasa unajua solutions, ati unapeana free education pale university, unapeana vitu kama hivyo ambavyo umesema. Sisi tunamwambia Mheshimiwa Ruto, tafadhali, the only discussion we will have with President Ruto is how to hand over peacefully, kwa sababu tunajua kwamba nchi imeamua. Mimi nimetembea sehemu zote za Kenya, kule pwani hakuna kura ya Ruto. Hapa mkoa wa Magharibi hakuna kura ya Ruto. Ukienda kule Ukambani hakuna kura ya Ruto. Kwenye Mlima Kenya hakuna kura ya Ruto. Ukienda North Eastern hakuna kura ya Ruto. So ile kitu sahi tunaongea na yeye, tunamwambia polepole, omwami, maliza uende. Maliza uende, uache Wakenya wakiwa katika hali ya amani. Tulikupa fursa ya kuweza kuwahudumia wananchi, lakini kazi hiyo imekushinda. Tunashukuru sana. Tunawashukuru sana pia mnazipa mikutano zetu ile coverage ambayo inahitajika ili Wakenya waweze kuona mambo yepi yanafanyika. Nataka ni confirm hapa kwamba mipango yote ya mikutano ya kesho kule Trans Nzoia imekamilika na mikutano ya Jumapili hapa Bungoma, kaunti ya Bungoma yote pia imekamilika. Tunaomba kwamba kwa sababu sisi tunakuja kwa amani, tunaomba kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu demokrasia inapelekea kwamba kila mtu apate fursa ya kusema mawazo yake kuhusu jinsi ambavyo nchi inaendeshwa na jinsi ambavyo wangependa kuona nchi hii yetu ikiendeshwa. Kwa hivyo nataka ni confirm, kwa sababu nimezungumza na viongozi wa mkoa wa Magharibi akiwemo Governor wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya, Mheshimiwa Jack Wamboka na Mheshimiwa Kalasinga Majimbo wamekuwa hapa na viongozi wengi wamekuwa hapa leo ili kuconfirm ya kwamba mipango yote ambayo tumeratibu iko sawa. Kwa hivyo tunatumaini kwamba tutakuwa na siku nzuri. Tunaomba Mungu kwamba mvua ipite. Ingawaji Mheshimiwa Jack Wamboka amenihakikishia kwamba ameshazungumza na wale mafundi ambao wanaweza kuhakikisha kwamba mvua hainyeshi Jumapili, ili tuweze kuwa na hii mkutano. Na nyinyi wote mnakaribishwa. Jambo la kimsingi sisi kama wanalinda mwananchi tunaamini kwamba nchi hii iko katika hali mbaya na ni jukumu letu sisi kukomboa hii nchi. Nimezungumza na vijana hapa, kuna kijana hapa rafiki yangu kuanzia nianze siasa anaitwa Masha Kago, anasema mtoto wake ni mgonjwa, ako na sickle cell, lakini ile matibabu imemlemea kwa sababu mnavyojua huu mfumo mzima wa SHA haufanyi. Na nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, vile vile tu ulikubali kwamba ile mfumo ya higher education funding ulikuwa unasisitiza haifanyi na ukarudi kwa ile ya kufund fully. Najua siku moja utakubali kwamba SHA haifanyi na ukubali kwamba Wakenya wanaumia na ukubali kwamba hata kama umetutoza ushuru mzito wa hii SHA, Imekataa kufanya na lazima tuangalie vile tunaweza kubadilisha huo mfumo. Mmesikia mahospitali zetu zikisema kuna ada ya asilimia 2 ambayo inatolewa kwa zile zinaitwa nini, payments za hospitali ambazo hawajui ni za nini na ni nani ambaye anapata hizo fedha. So we are hoping and praying ya kwamba kila mtu ataelewa kwamba issues ambazo sisi tunazungumzia kama wanalinda mwananchi si ati issues ambazo ni za kutolewa kwingine. Hapana, tunazungumza na wananchi na wenyewe wanatuambia kwamba mambo si mazuri hapa kwa ground. Hapa Bungoma jinsi ambavyo tupo, vijana wengi wamepoteza ajira. Mnajua tuko karibu sana na hiki kiwanda chetu cha Nzoia. Wakati ambapo Mheshimiwa Ruto ana campaign, amekuwa ameahidi watu wa Bungoma kwamba ataleta mashine mpya hapa ili aweze kufanya nini? Kusaidia watu, kwa sababu mashine ambazo ziko Nzoia zililetwa kabla Sifuna azaliwe. Mnajua teknolojia jinsi ambavyo imesonga. Teknolojia ya 1977 surely haiwezi kuwa inatumika mpaka kwa sasa. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yake, lakini alifika mahali akaamua kwamba awapatie marafiki zake hiyo kiwanda kizima cha Nzoia. Amepeana lease pale. Ukienda Nucleus hakuna miwa imepandwa. Tunaambiwa kwamba wako na sukari ambayo imeagizwa kutoka nje katika mabohari zao. Mnajua kwamba kuna mfanyabiashara mmoja kule Mombasa ambaye amepewa leseni ya kuingiza sukari tani 80,000 pasi na kulipa ushuru. Na hii yote inapelekea kwamba ukiangalia katika mashamba ambayo yako hapa, wakulima wengi hawapandi miwa anymore, na ni jambo ambalo ni la kutamausha sana. Wafanyikazi ambao walikuwa wale wa Nzoia, hata nilileta hilo swala kwenye bunge, wengi wanataka marupurupu yao, walipwe pesa ambazo zilisalia wakati ambapo walikuwa pale kazini, haijalipwa. Kwa hivyo mkituona tunasema kwamba Ruto lazima aende nyumbani, si eti kwamba we have a personal problem with the president. No, wananchi wetu kwa kusema ukweli wanaumia na wamechoka na wanasema ni wakati ambapo sasa tuweze kubadilisha nchi yetu. So mimi nataka kuwasihi Wakenya.